Gen Men.
Let's go.
Do it for the many.
Ni siku ya jana Billboard walitoa taarifa kumhusu rapper Kanye West ya kuwa kwa sasa anataka kuziuza haki miliki, yani publishing catalog za kazi zake zote za kimuziki kwa dola milioni 175 ambazo kwa pesa za Kitanzania ni takriban bilioni 400, na hizi ni fedha ambazo zimetajwa kwamba ni mara 35 ya faida ambayo angetengeneza kutokana na kuziuza hizo publishing catalog, kutokana kuwa rapper huyu royalties ambazo anazipata kwa mwaka ama wanazitengeneza ni dola milioni 13.5 na yeye hupata dola milioni 5 kila mwaka, so estimation ikawa ni dola milioni 175 ambazo kwa pesa za Kitanzania ni bilioni 400. Taarifa hiyo baada ya kutoka, rapper Kanye West baada ya muda mchache kupitia Insta story akaamua kuzikanusha na kusema kuwa wanataka kuuza haki miliki za kazi zangu za kimuziki bila ya mimi kuhusishwa, na kumaliza kwa kusema kwamba not for sale, yani kwamba haki miliki za kazi zake zote za kimuziki haziuzwi. Hakuishia hapo, akashare pia screenshot kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram akimuuliza moja kati ya watu kwenye management yake kumuuliza aliyewahi kufanya naye kazi kama manager wa muziki wake kama amehusika kwenye taarifa hiyo, lakini mtu huyo akamjibu na kusema kwamba hizo ni fake news, yani kwamba sio taarifa za ukweli. So hakuna ukweli wowote juu ya rapper Kanye West kutaka kuuza publishing catalog, na kuna tofauti kati ya masters pamoja na hizi publishing catalog, kwani publishing catalog hizi ni haki miliki ambazo zinamhusisha msanii upande wa uandaji wa kazi, yani uandishi, muziki wenyewe pamoja na matumizi ya maneno. Lakini tunapozungumzia masters ni ile kazi original yenyewe ambayo msanii anai-own, yani msanii ameitengeneza na anai-own. Siku hiyo ya jana, wakati taarifa hii kumhusu rapper Kanye West inatoka, habari zingine zinamhusu rapper Future ambaye yeye ametajwa kuuza music catalog zake kwa dola milioni 75 kwenye moja kati ya kampuni ya filamu ambayo inaitwa Influence Media, na ameuza kazi zake zote kuanzia mwaka 2004 mpaka mwaka 2020, ikiwemo collaboration zote ambazo ameshirikiana na wasanii wakubwa na kuwa na mileage kubwa kama kina Drake, The Weeknd na hits zingine, pamoja na zile solo project zote ambazo ameweza kuhusika yeye moja kwa moja tangu mwaka 2004 mpaka mwaka 2020. So hiki ndicho ambacho kwa sasa kinaendelea kumhusu Future pamoja na Kanye West. Hapa ni SNS Media.